Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Siku hii ya leo naenda kuonyesha kitu kingine tena kipya zaidi nilichokileta kwenu kwa ajili ya nywele zetu. Kwa wale wenye nywele ngumu, nywele kavu, nywele haiwi inang'aa, nywele haiwi nzuri na yenye kupendeza, kitu ambacho kinaweza kukusaidia 24 hours ni hair moisturizer. Hii hair moisturizer nimeitengeneza kwa sasa hivi tu, haina muda mrefu sokoni na sasa hivi ndio imekuja. Hair moisturizer jinsi ya kuitumia kwa wewe mwenye nywele ngumu, kwa wewe unaipenda kuvaa weaving, kwa wewe unaipenda kusikia weaving, kwa wewe ambaye unapenda kutumia rasta, pia zipo kwa ajili yako hair moisturizer. Kwa upendo na mapenzi yako utatumia hair moisturizer free kabisa muda wowote. Hair moisturizer inatumika wakati wote, inatumika wakati wowote utakapojisikia kuitumia. Inatumika mchana, inatumika usiku, inatumika asubuhi pia. Jinsi ya kutumia kwa wale wanaokuwa wanahitaji kuweka hair food na nywele zao ni kavu, haina maji muda huo, labda hujaweka steaming kwa wakati huo, au umeshaweka steaming ndani ya wiki moja, lakini pia haujaweka hair food, unatakiwa nywele yako usioshe na maji. Unaweza ukachukua hair moisturizer ukapulizia nywele zako zikawa na unyevu tu kwa mbali kidogo kwa ajili ya kupaka hair food. Hii ni kwa ajili ya kwanza kwa kutumia hii. Hii ni kwa ajili ya matumizi hayo pia kwa wewe mwenye nywele kavu. Pia kwa mwenye nywele kavu na hazitunzi unyevu, unaweza ukatumia hair moisturizer ukapulizia kwa wakati wa usiku, wakati unakwenda kulala, unapulizia, unavaa zako tu kofia ya kulalia kawaida. Nywele zinabaki zinapumua na kuwa na unyevu kwa ndani. Asubuhi ukiamka, unapuliza nywele zako vizuri, unazichana na zinakuwa zimenyooka. Kama utakuwa umesukia weaving kwa muda mrefu, unachukua hair moisturizer, unapulizia weaving lako linang'aa vizuri. Na kama ni mpenzi tu wa kuvaa weaving ambalo ni la kuvaa, unachukua pia hair moisturizer, unapulizia weaving lako linang'aa vizuri, unatoka. Kama pia umesuka yebo na nywele zako unapaka mafuta kidogo, kisha unapulizia hair moisturizer. Kama pia umechana tu nywele zako kama hivi mimi nilivyochana, unazichana vizuri, unapaka mafuta, kisha unapulizia hair moisturizer kama hivi. Hair moisturizer inakufanya nywele yako inakuwa na unyevu na pia inakuwa inanukia vizuri. Hii inakufanya kuwa free wakati wote unapokuwa unatoka. Pia inafanya nywele zako kuwa na unyevu wakati wote. Tumia hair moisturizer, Lailozi hair moisturizer ipo kwa ajili yako. Tumia mchana, tumia asubuhi, tumia usiku. Pia kina mama wale wahangaikaji, unaweza ukatoka asubuhi ukashinda unahangaika zako, lakini ukapata muda wa kukaa, baadaye ukachukua hair moisturizer ukang'arisha nywele yako na kufanya kuwa nzuri na yenye kupendeza. Tumia hair moisturizer wakati wowote. Pulizia weaving lako, pulizia yebo zako, pulizia nywele yako ya asili, pulizia, yani inatumika popote kwa mwenye nywele ambayo haina dawa unatumia pia. Tumia hair moisturizer, Lailozi hair moisturizer kwa ajili yako. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu kama ndo mara yako ya kwanza kuingia. Nitafute wakati wowote, niombe ushauri kuhusiana na nywele, itakusaidia. Ipende nywele yako, ifanye kuwa nzuri na yenye kupendeza, inenepeshe pia kwa kutumia bidhaa za Lailozi. Seti nzima itakusaidia kuokoa nywele yako. Ni hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe zaidi. Bye.